Lakini pia niseme Mheshimiwa Spika, hii ni mara yangu ya kwanza kwenye historia ya taifa letu, au nchi hii ni mara yetu ya kwanza kwenye historia ya taifa letu kupata rais mwanamke. Kwa sababu hiyo, ninajua watakuwepo baadhi ya watu kama nilivyosema mwanzo wenye wasiwasi kwamba kutokana na jinsia yangu sitoweza kuyatimiza yote niliyoyasema hapa. Nataka nitumie jukwaa hili kuwaondoa hofu kwamba kwanza, Mwenyezi Mungu hakuumba ubongo hafifu kwa mwanamke. Na ubongo makini kwa mwanamume. Hapana. Wote tulizaliwa sawa. Makuzi na umakini wa akili hutegemea jamii inayokuzunguka na shughuli zinazokuzunguka katika makuzi yako. Nataka nikuhakikishieni kuwa nimekuzwa kwenye jamii sahihi na kwamba nina uzoefu wa kutosha. Nina uzoefu wa kutosha kwenye shughuli za serikali, lakini pia kwenye chama changu cha siasa, Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi ninajiamini kuwa nina uwezo wa kuliongoza taifa hili. Lakini la pili ni kwamba haya niliyoyasema hapa siendi kukaa na kuyatekeleza peke yangu. Nitashirikiana na Watanzania wote katika ngazi zetu tofauti tofauti. Hivyo wito wangu kwenu ndugu zangu wa Tanzania, tushirikiane, tushikamane na kuwa kitu kimoja katika kulijenga taifa letu. Binafsi naamini kwamba tukiwa na upendo, mshikamano na kuheshimiana, na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, tutaweza kufika kule ambako sote tunatamani kufika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kumwomba Mungu alibariki bunge hili pamoja na wabunge wake. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, na niseme na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Anaweza mama yetu huyo, anaweza jamani mama yetu, anaweza mama yetu huyo, anaweza jamani kutufikisha. Ndiyo maana